Vipi?
Safi safi, kwema.
Mbona kama huna furaha kati mmetinga makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Kwa kweli sisi hapa tunavyoona sasa hivi timu yetu iko vizuri, iko vizuri zaidi. Hiki sio kipimo sahihi kwetu. Sisi tunatamani labda tupewe Mamelodi Sundowns huko Al Ahly, lakini sio hawa. Hao tunaona kama nyanya kabisa, wachezaji wenyewe hata timu haijakasirika, yaani kusema kabisa ile tunataka ushindi, hamna kabisa. Ilikuwa hamna kabisa yani. Hii timu bado ni mcheche sana. Wangetuletea labda timu kubwa kubwa kidogo, lakini sio hawa.
Yaani kwamba haba umewafunga moja ilikuwa sio kipimo sahihi kwenu.
Sio kipimo sahihi, tumemiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Yaani mpira tumemiliki sana. Kwa sababu watu wanapocheza pale, eh?
Hata kama hamjampiga nyingi.
Kupiga nyingi so sisi sio lengo letu. Si ilikuwa tushinde tu tufuzu twende makundi. Lakini kupiga nyingi sisi tushampiga kwake kule mbili. Huku tumeongeza moja tukaanza kuenjoy tu mpira. Ndio hivyo.
Kile ambacho kimekufurahisha zaidi siku hii ya leo ukiacha kutinga makundi.
Kiukweli performance ya timu yetu ni kubwa sana. Wanafurahisha, ufundi mwingi, ufundi hadi unamwagika. Kiukweli kwa namna hii ligi kuu huku watugie kombe letu tu.
Yaani kwamba tayari umeshalichukua.
Tunachukua ni swala la muda tu.
Mbona ni mapema sana, game tatu tu.
Unaona timu inavyocheza vizuri. Timu inaupiga mwingi sana. Sasa hatuoni wa kucheza naye. Kama wenzetu kule ni wazee wazee kweli kwa mpira ule, sisi watakuja kutufikia wapi?
Kina nani wazee sasa?
Si unajua mwenyewe wale Simba o Makolo, wale ni wazee sana, wazee sana wachezaji wao tunaona hawana mpira sasa hivi, wamebakia tu lawama lawama, mara uchawi, mara sijui nini, ila kiukweli mpira hamna.
Aka mimi wazee vipi? Kesho hapa wanaupiga na Power Dynamos.
Kesho ni tia maji tia maji. Wewe si unaona hata kule ilitakiwa washinde kule, lakini walivyofika huku wanaweza wakashinda kwa sababu ya uchawi wao. Maana wale
Kwani mchezo ndo wanacheza mpira bwana, mpira si uwanjani hapa.
mama walienda South Africa.
Anko sogea kwa huku, nimependa hizo funguo, njoo huku kidogo. Wameenda?
Kule South Africa waliendaga kombe la shirikisho ambalo wanasema ni kombe la watu waliofeli. Wakaenda wakachoma moto uwanjani na wakapigwa faini si milioni 11. Umeelewa? Wa mabwana kwa uchawi wanaweza. Wanajitahidi sana kwa swala hilo. Kwa hiyo kesho wanaweza kashinda kwa uchawi, lakini huko mbeleni wanapoendea hawa wanaenda kwa viazi tu, watu watakuwa chips tu.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Bwana kwema.
Kwema, mambo vipi?
Safi, nimependa kwanza umependeza muonekano wako na hizi funguo zinavyoning'inia mi hoi.
Za kutosha yani.
Azizi Kide.
Azizi Ki Dei.
Na vinjunga mkavaa, lakini yako wewe inaitwaje?
Yani iko hivi. Kinjunga nilichokuwa nimekivaa pia nimezingatia maadili kutokana na mwanangu niliokuwa naye.
Umekuja na mwanao.
Kwa sababu nikipandisha sana ina maana huyu mtoto atajifunza nini kwangu? Kwa hiyo napiga tu kiheshima ili niendelee kutunza maadili kwa ajili ya mwanangu. Lakini siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa sababu moja ya msingi. Timu imeshinda, imeenda makundi, lakini wakati huo imetuchukua miaka 25 iliyopita. Lakini leo hii sisi tunavuka naenda makundi, hii ndio safari, ina maana kila mwaka tutakuwa tunavuka. Hiyo tunaingia makundi na sio makundi, nataka tuanze kwenda robo kwenda mbele.
Mtakuwa mnavuka makundi. Kile ambacho umekishuhudia sasa kwa wachezaji, umefurahia performance walioonyesha?
Nilichokishuhudia kiukweli nimekifurahia kwa sababu moja. Cha kwanza, Yanga ukija uwanjani unapata mpira wa burudani ambao unaohitaji wa kwenye kukonga nafsi. Na Yanga sasa hivi ni timu ambayo inatibu watu. Ukiwa na matatizo ya pressure, kisukari, ukiangalia unaburudika yani, umeona eh?
Kwa hiyo umeburudika.
Vibaya mno yani.
Mwenye siku yake Aziz Ki mlitamani aingie nyavuni.
Vibaya mno. Kiukweli kwa nafasi ya Dania Aziz Ki tulikuwa tunatamani sana afunge. Lakini kwa sababu hajafunga bado ametuonyesha mchezo mzuri sana. Unajua ile amepiga mashuti zaidi ya matatu manne, lakini moja lilikula mwamba kiasi ambacho hata kama hajafunga mtu unakuwa umeridhika na kile alichokuwa amekifanya.
Kwa hiyo mmefurahi na hamna wasiwasi, hongereni wananchi.
Yaani hii hongera ni sio ya sisi wananchi peke yetu, ni taifa zima, kwa sababu Yanga inatoa burudani ya taifa zima. Na Yanga ndo timu ambayo ya Watanzania, kwa sababu ukiuliza hapa wote hakuna ambaye sio mwananchi.
Safari yenu sasa wananchi, Yanga unaiona wapi?
Safari yetu wananchi tuliokuwa tumeianza leo hii tunaiona robo finali.
Acha bwana.
Na kama tujaenda robo finali nione nimekaa pale na mwanangu huyo hapo.
Mimi natakia heri.
Kila la heri naye pia.
Asante sana. Bwana, kwa mara nyingine tena.
Niambie, niambie.
Kinjunga kimelipa.
Habari, yani raha tupu. Hii ndo Yanga tulikuwa tunaitaka sisi. Baada ya miaka 25 Yanga imetinga makundi kwa kishindo. Hii ndo Yanga, burudani imeenda. Aziz Ki japo hajatupia, lakini wote wa kwetu.
Tumefurahi, wametupa burudani. Pasi 10,000 sio mchezo.
10,000.
Hatari.
Nani kaongoza kupiga mipasi mingi?
Yaani pasi zimepigwa balaa hapo kati.
Nani wewe kaubonda sana?
Kabonda yani Skudu alivyoingia katufurahisha hatari. Tulikuwa tunamtaka aingie kwa hamu leo.
Makudubela.
Makudubela. Alivyoingia kidogo ni kaupiga piga mpira pale watu wewe. Hii ndo Yanga.
Kile mlichokuwa mnakitaka.
Alokuwa ndani moto, alokuwa nje moto.
Acha bwana.
Acha kabisa.
Kwa hiyo safari mnayo sana kwenye ligi ya mabingwa.
Yanga nusu fainali. Yanga nusu fainali klabu bingwa.
Acha bwana. Umejiamini mapema?
Sio robo kama majirani. Mapema Yanga nusu fainali.
Nini ambacho kinakufanya mpaka unajiamini kiasi hicho?
Kikosi cha Yanga msimu huu ni balaa chini ya Gamondi kuliko Nabi. Huyu ana roho mbaya, Nabi akasome. Yaani nusu fainali ile pale.
Kwa ni mtiti.
Tumekaa pale wananchi mtiti.
Sasa wewe pale leo nyota wa mchezo unampa nani pale?
Nyota wa mchezo wa leo nampa Pacome Zouzoua.
Kwa nini?
Alivyoingia kakipiga sana, kakiwesha balaa. Ndio nyota yangu wa mchezo wa leo.
Kazi mmeimaliza.
Kazi tumeimaliza, wananchi makundi. Baada ya miaka 25 aje yote, Al-merrikh, sio Al Ahly, sio nani, wote waje. Experience, hatuogopi Mwarabu, hatuogopi Mjerumani wala mzungu. Yoyote Yanga inapiga.
Nyie mmetinga sasa, mtani naye kesho hapa na kibarua chake zile hapa Dynamo.
Mtani si hatuhusu, atajua mwenyewe. Si yetu yameisha, tunaangalia ya kwetu, yeye kesho shauri yake.
Si uzalendo?
Hatuna majirani sisi. Hatunaga ujirani, hatunaga ujirani. Letu limeisha, kwa watajua wenyewe.
Mwambie mpe habari, msalimie Feisal. Mwambie tunakula lamba lamba.
Kwamba tu. Fei anapishana tu na bahati.
Va.
Anapishana na matukio Feitoto, pole sana.